Habari na ndugu wananchi, kama alivyoeleza mtendaji mkuu wa TRC, leo tumewaita hapa kwa ajili ya kupeana taarifa muhimu kwa maslahi ya sekta ya usafiri nchini. Kwanza kabisa ninapenda kuchukua fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia kukutana hapa leo tukiwa na afya njema. Pili, ninapenda kuwashukuru sana nyinyi waandishi wa habari kwa kuja hapa kwa wingi ili kutoa taarifa kuhusu uzinduzi rasmi wa huduma za reli ya mwendo wa kasi, yani SGR, hapo tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka huu kati ya Dar es Salaam na Dodoma. Ndugu wanahabari na ndugu wananchi, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliahidi kwa wananchi kuwa itapofika mwezi Julai mwaka huu, treni za SGR zitaanza kutoa huduma za usafiri kwa abiria kutoka Dar es Salaam Dodoma, Dodoma, kutoka Dar es Salaam Morogoro, Morogoro Dodoma. Kwa ufupi, kutoka Dar es Salaam Dodoma. Wizara ya Uchukuzi kupitia Shirika la Reli Tanzania TRC ilifanya jitihada na mikakati ya ukamilishaji wa ujenzi wa reli na mifumo ili kuhakikisha huduma ya usafiri inaanza mara moja bila kuchelewa. Ndugu wanahabari na ndugu wananchi, ukumbuke kwamba huduma za usafiri wa treni ya SGR kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro zilianza rasmi tarehe 14 mwezi Juni kwa kuanza na treni moja ya daraja la kawaida, yani ordinary train, ambayo ilikuwa ikifanya safari mbili. Safari ya kwanza ilikuwa asubuhi na ya pili ilikuwa jioni, na baadaye serikali kupitia TRC iliongoza au iliongeza treni nyingine endayo haraka, yani express train, na kufanya jumla ya treni mbili na safari nne kila siku. Hiyo ilikuwa kuanzia tarehe 14 Juni mpaka sasa hivi. Ndugu wanahabari na ndugu wananchi, pamoja na kuanza kwa huduma hizo za awali, njia kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro zilikuwepo changamoto mbalimbali ambazo zilijitokeza na tuliweza kuzifanyia kazi. Za kipande hicho kuona changamoto gani ambazo zinajitokeza. Hili jambo ni kubwa na ni mara ya kwanza kwa nchi yetu kuwa na usafiri huu. Changamoto zimejitokeza na changamoto nyingi zilikuwa ni kuhusu ukataji wa tiketi, lakini TRC wameendelea kuzifanyia kazi. Ndugu wanahabari, kama mnavyofahamu kwamba serikali kupitia Shirika la Reli la Tanzania, yani TRC, imeanza kutoa huduma za usafiri wa treni ya mwendokasi kati ya Dar es Salaam mpaka Dodoma tangu tarehe 25 Julai mwaka huu. Napenda kuarifu umma na Watanzania wote kuwa serikali kupitia Wizara ya Uchukuzi na Shirika la Reli Tanzania inatarajiwa kufanya uzinduzi rasmi wa utoaji huduma wa safari za treni katika reli ya viwango vya kimataifa, yani SGR, kutoka Dar es Salaam Morogoro mpaka Dodoma. Uzinduzi huo utafanyika tarehe 1 Agosti mwaka huu mkoani Dodoma, ambapo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, atakuwa mgeni rasmi. Hivyo, ndugu wanahabari na wananchi wote, mnakaribishwa kuhudhuria tukio hilo muhimu la kihistoria katika nchi yetu. Ndugu wanahabari na ndugu wananchi, zipo njia mbili ambazo wananchi anaweza kukata tiketi. Huu ni utaratibu wa tiketi. In fact, hili litakuwa ni TRC waizungumze. Njia ya kwanza ni kutumia madirisha ya kawaida kama mlivyoona, wapo Watanzania wengi hapo, wananchi wengi sasa hivi wanakata tiketi. Na njia ya pili kupitia mfumo wa tiketi unaopatikana au kutumia mtandao, kupitia mfumo wa tiketi unaopatikana kwa kutumia anwani ya https://sgrticket.trc.co.tz. Abiria wanashauriwa kukata tiketi mapema ili kuepuka usumbufu, na endapo kuna changamoto yoyote abiria anaweza kuwasiliana na TRC kupitia simu ya bure ambayo ni 0800110042. Narejea tena 0800 au nianze 0800110042. Kama una changamoto yote ya kukata tiketi, unaweza kupiga simu kupitia namba hii kwa ajili ya kupata msaada. Ndugu wanahabari na ndugu wananchi, kama mnavyofahamu, reli ya MGR, yani Meter Gauge Railway, reli hii iliyokuwepo zamani, ilianza kujengwa na utawala wa Ujerumani kuanzia Tanga mwaka 1893 na kufika Moshi mwaka 1911, ambayo ilianza kufanya kazi mwaka 1912. Uamuzi wa kuendeleza reli hadi Arusha ulifikiwa mwaka 1911 na ujenzi ulikamilika mwaka 1929 na reli kufunguliwa rasmi mwaka huo huo. Upimaji wa reli ya kati, yani Central Line, kuunganisha Dar es Salaam na Ziwa Tanganyika ulifanyika mwaka 1894 na ujenzi kuanza mwaka 1905. Reli ilifika Tabora mwaka 1912 na Kigoma mwaka 1914. Ndugu wanahabari, mwaka 1919 serikali ya Uingereza ilianzisha mamlaka ya huduma ya reli na bandari ya Tanganyika, yani Tanganyika Railways and Port Services, ambayo iliongeza njia ya reli kutoka Tabora hadi Mwanza, iliyofunguliwa mwaka 1929 na mwaka 1950. Njia ya reli kutoka Kaliua hadi Mpanda ilifunguliwa. Kama mnavyoona, kazi ya ujenzi wa reli si ya siku moja, ni muda mrefu. Ndio sababu nikatoa hiyo historia. Mtu anasema reli imechelewa, imechelewa, lakini unaona historia hiyo. Of course miaka hiyo na leo vitu vimebadilika. Leo kuna teknolojia kubwa, kuna mambo makubwa, kuna elimu kubwa, lakini all in all ujenzi wa reli ni kazi ambayo inachukua muda mrefu. Lengo la kujenga reli wakati wa ukoloni ilikuwa kusafirisha mazao ya biashara kama vile katani, kahawa, pamba, karanga, ngano na mpira kutoka maeneo ya uzalishaji kwenda kwenye masoko ndani na nje ya nchi ili kukidhi mahitaji yaliyotokana na mapinduzi ya viwanda, yani Industrial Revolution. Sambamba na hilo, walianzisha usafiri wa abiria. Ndugu wanahabari, kwa historia hiyo fupi ni ishara tosha kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imefanya mapinduzi makubwa katika sekta ya reli nchini. Kama mnavyojua, tumeanza kuanzia Dar es Salaam, tumeenda Dodoma, tumeenda Tabora, tumeenda Mwanza, sasa tumetoka Tabora tunaenda Kigoma na tunatoka Uvinza tunakwenda Bujumbura. Hiyo haijawahi kutokea. Ni serikali pekee ya awamu ya sita ndio imekwenda mpaka huko. Ni jambo la kujivunia na kuhakikisha kwamba kila mmoja wetu anakuwa mstari wa mbele katika kuitumia reli hii, kuitunza, kuilinda reli yetu kwa manufaa yetu na vizazi vijavyo. Hili ni jambo kubwa ndugu zangu. Nyinyi ni waandishi wa habari, mnajua mambo mengi. Nendeni kwenye mitandao mkaangalie nchi gani kwenye bara la Afrika ambayo ina mtandao mkubwa wa reli ya umeme. Electrified train. Nendeni mkaangalie, mtakuta Tanzania ndio namba moja. Ndugu wanahabari, mpaka sasa serikali imeshatumia kiasi cha dola za Kimarekani bilioni 3.138 kwa ujenzi wa miundombinu ya SGR kwa vipande viwili, Dar es Salaam Morogoro na Morogoro Makutopora huko Dodoma. Tumetumia bilioni 3 Dola bilioni 3.138 kwa vipande hivyo viwili ambao wenyewe vina urefu wa kilomita 722, ambapo kipande cha kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro zimetumika dola za Kimarekani bilioni 1.215 na kipande cha Morogoro hadi Makutopora Dodoma zimetumika dola za Kimarekani bilioni 1.923. Gharama hizi zote ninazozitaja zimejumlisha pamoja na kodi. Kodi zote ziko pamoja, lakini overall tumetumia bilioni 3.138 kwa vipande hivyo viwili. Ndugu wanahabari, mbali ya ujenzi, serikali kupitia shirika la reli linatekeleza ununuzi wa vitendea kazi. Ni muhimu sana. Unaweza kuwa na reli lakini kama huna rolling stocks au huna mabehewa, huna vichwa, haina maana reli yako. Sasa serikali tumeendelea kufanya manunuzi ya vitendea kazi ikiwemo vichwa 19 vya umeme, yani electrical trains, electrical locomotives, mabehewa 89, treni za kisasa wanaita MOU ambao wenyewe mnaita vichwa vya nini? Vya mchongoko. Sisi tunaita electrical multi units, sio vichwa vya mchongoko. Ndio hiyo. Ambazo tumenunua seti 10 na mabehewa mizigo 1430 yenye thamani ya uwekezaji huu au thamani yote ya uwekezaji huu ni trilioni 1.3. Trilioni 1.3 kwa ajili ya kuvitendea kazi tu. Lakini kwenye ujenzi wenyewe tumetumia dola za Kimarekani bilioni 3 takriban .138. Ndugu wanahabari, kuanza kwa huduma ya usafiri katika reli ya kiwango cha kimataifa kutachangia kwa kiasi kikubwa ongezeko la mapato la taifa pamoja na maendeleo ya shughuli nyingi za kiuchumi, kijamii na kiutawala kwa kutoa usafiri wa uhakika na wa haraka. Sekta ambazo zinatarajiwa kuguswa moja kwa moja na usafiri wa reli ya SGR ni pamoja na sekta ya biashara, utalii, viwanda, kilimo, uvuvi na ufugaji. Ndugu wanahabari na ndugu wananchi, treni ya kisasa yenye kutumia nishati ya umeme zitakuwa na uwezo wa kubeba mizigo mikubwa hadi tani 10,000 kwa mpigo. Treni hii ikifungwa mabehewa yake itakuwa na uwezo wa kubeba tani 10,000 kwa wakati mmoja, ambao ni sawa na malori 500 ya mizigo. Tumefanya nafikiri kila lori moja lina tani 20. Tani 20 ukichukua 10,000 ukigawa kwa 20 utapata malori 500 kwa wakati mmoja. Sasa nyie mtajua impact yake ni nini, ambayo pia itapunguza msongamano wa mizigo katika bandari ya Dar es Salaam na kupunguza uharibifu wa barabara zetu. Aidha, kupitia mradi huu Tanzania imekuwa nchi ya kwanza Afrika kuwa na mtandao mrefu zaidi wa reli ya SGR. Kama nilivyomwambia, Tanzania ndio tunaweka rekodi ya kuwa mtandao mkubwa wa reli ya SGR ya umeme, Electrified SGR train. Tanzania ndio tunaweka hiyo rekodi katika Afrika. Usije mkasema waziri ameongea kutoka kwenye Afrika. Ukenda hapo Djibouti wanayo, Ethiopia wanayo, Morocco wanayo, ukenda Nigeria wanayo, lakini zote unazungumzia kilomita 300, 400, 500. Sisi sasa hivi tunayoendesha ni kilomita 720. Na baada ya miaka miwili tutakwenda karibuni kilomita 2500. Hii ni jambo kubwa, hii ni heshima kubwa kwa Tanzania, hili ni jambo kubwa kwa Tanzania sote kujivunia maendeleo haya. Ndugu wanahabari, SGR itaongoza soko la ndani na kuimarisha thamani ya fedha yetu, yani economic localization, kwa sababu treni itatumia umeme utakaozalishwa nchini. Endapo tungetumia mafuta ya diesel ambao ndio yanatumika sana kuendesha matreni haya.
Mafuta hayo ya diesel huagizwa kutoka nje ya nchi, ingeongeza gharama za uendeshaji na matumizi ya akiba ya fedha yetu ya nje. Sasa tunatumia umeme ambao unatengenezwa hapa ndani, kwa vile hasa kutumia pesa yetu ya nje matumizi yatapungua sana. Fedha hizo utapeleka kwenye mambo mengine. Matumizi ya umeme kwa uendeshaji wa treni ya kisasa ni rafiki wa mazingira na inapunguza gharama mara tatu ikilinganishwa na utumiaji wa mafuta. Yaani ukitumia umeme saving yake ni 3 times kuliko kutumia mafuta ya diesel. Kwa hivyo uendeshaji wa treni hii utakuwa na gharama nafuu na utapunguza gharama kubwa kwa watumiaji wa treni hii ya SGR. Ndugu wanahabari, pamoja na faida nilizoanza kuonekana baada ya kuanza huduma za usafiri wa SGR, nichukue fursa hii kwanza kuwakaribisha nyinyi waandishi wa habari wa Tanzania na wananchi wote kutumia usafiri wa reli ya kiwango cha kimataifa cha SGR, kutumia tiketi za mwendokasi au kutumia treni ya mwendokasi yenye kutumia nishati ya umeme ili kuongeza mapato ya taifa letu. Kwa vile inatoa fursa kwa waandishi wote wa habari. Hakuna cha bure, lakini lazima ukate tiketi. Ehe. Karibuni tutumie treni yenu. Na nyinyi kama mnavyojua, hata bei yenyewe ni mzuri. Hata bei yenyewe ni mzuri. Ukilinganisha bei ya treni ya hapa na bei ya treni ya nchi fulani, utakuta bei yetu mzuri zaidi. Ukilinganisha bei ya treni ya Tanzania na ukilinganisha ya nchi nasema C, bei ya Tanzania bado ni mzuri zaidi. Tumeangalia hii treni kwa ajili ya Watanzania. Tunataka Watanzania wapande treni ya SGR, wapande treni ya umeme. Wengine walikuwa wanaiona tu zamani kwenye TV na mambo mengine. Sasa treni imekuja nyumbani, hichi ni chetu, lazima tukitumie. Ndugu zangu, asanteni sana. Nimekuja toa taarifa hiyo, na tarehe mosi tuonane wapi? Dodoma, Mungu akipenda. Asanteni sana.